Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tusogee mbele ili wengine ambao hawajasali waweze na wao kufanya ibada hii ya sala. Na pia alhamdulillah, ni jambo kubwa la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia mgeni wa shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahu Allah Ta'ala ameweza kufika, na leo tuko naye hapa Al-Habib Muhammad Bahero hafidhahu Allah Ta'ala, tutakuwa naye biidhnillah. Kwa hiyo tusikilize ni kitu gani ambacho atakachokuwa anatueleza na ni kitu gani ambacho amepata kutuandalia siku hii ya leo biidhnillah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama nilivyowaambia, tusogee mbele ili tumpe fursa yeye ya kuzungumza na sisi na wale ambao ndio wanaingia msikitini waweze na wao kutekeleza ibada hii ya salatul maghribi, kwani jambo hili ni fursa adhimu, haipatikani isipokuwa katika misikiti michache kuhudhuria mashehe kama hawa. Kwa hiyo tukae tumsikilize shekhe. Ametoka mbali, kutoka nchini kwake huko mpaka nchini kwetu Tanzania, ni jambo ambalo ni adhimu kabisa kwetu sisi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kupata kufaidika na kustafidi na faida mbalimbali kutoka kwake. Falyatafadhal Alhabib Sheikhana Muhammad Bahero, tunakukaribisha sana katika msikiti wetu huu Masjid Makuti. Karibu sana tena sana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Fattaqullaha haqqa taqwa fa inna ajsadana ala an-nari la taqwa, waraqibuhu fi sirri wan najwa وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ndugu Waislamu, mada yangu Kama mlivyotangulia kuona kwa matangazo, kwa wale waliojaliwa kuona matangazo, ni mada inayosema kisa cha watoto waliokaangwa mbele ya mama yao wakiwa wako na uhai. Allah tabaraka wa taala amejalia hii dunia ni darasa la mtihani. Fahadhihi dunya hiya madrasatu al-ikhtibarati wabtilaati wal-imtihanat. Hii dunia ndo madrasa ya mitihani. Huenda ukajua umemtangulia mwenzako muda kiasi gani kwa kuingia katika darasa hili la dunia, lakini hatujui ni yupi ambao kwamba atatangulia kupeana nyaraka zake alizojaza kulingana na mtihani anaoendelea kuufanya katika dunia hii. Matendo yako ndo majibu ya mtihani wako, na baadaye ukifariki ndo utapokea malipo yako kulingana na mtihani umepita ama umefeli. Allah tabaraka wa taala ametujalia sisi, iwapo ametupa neema ya kumwamini yeye, hiyo haitoshi, bado tutatahiniwa kulingana na imani zetu. Wa ala qadri al-iman yakunu al-bala, na kulingana na kiasi cha imani ndiyo mtihani unavyokuwa. Na bila shaka kadri mtihani unavyokuwa mkubwa ndo kadri malipo yake yanakuwa makubwa. Yule mtoto aliyopita mtihani wa chekechea hatakuwa sawa na yule aliyopita mtihani wa shule ya msingi, na hivyo hivyo hatakuwa sawa na yule aliyopita mtihani wa sekondari, na vile vile hatakuwa sawa na yule aliyopita mtihani wa chuo kikuu. Yaani mtihani ukizidi kuwa mgumu ndo kupita kwako kunakuwa na malipo makubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, inna 'idhama albalai ma'a 'idhami aljazai, hakika balaa kubwa imeshikamana na malipo makubwa. Wa 'inda al-imtihan yukramu almar'u au yuhan, na katika mtihani mtu ndipo atakapokirimiwa kwa kuheshimiwa zaidi iwapo atapita, au atakapodharauliwa iwapo atafeli. Si ajabu mwanafunzi kufeli mtihani wa darasani, kwa sababu hata kama anajua yofanya mtihani wa somo lipi, lakini hajui mwalimu atatunga yale maswali kwa njia ipi. Lakini jambo la ajabu ni sisi ambao kwamba tunapewa mtihani na tunajua majibu ni gani, na hali kadhalika tunafeli mtihani huo. Yaani sisi Allah anatupatia mitihani baada shatuongoza, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, tumeongozeni barabara sahihi, ima mumshukuru Allah kwa kuifuata barabara hiyo, au mumkufuru Allah kwa kuacha barabara hiyo. Inna Allah tabaraka wa taala anasema wahadainahu najdain. Allah shatubainishia tayari, ukifanya hivi waniridhisha na ukifanya hivi wanikasirisha. Lakini pamoja na hivyo, mtihani huu ambao kwamba tunajua jibu sahihi ni gani, lakini vivyo hivyo tunafeli. Sasa sisi ndo tuko katika msiba mkubwa sana. Mtihani ambao kwamba tunajua maswali yake, lakini tutafeli. Si kwa kuwa hatutajibu, lazima tutajibu, lakini fa'idda lisuali jawaba waliljawabi sawaba. Andaa majibu ya maswali utakaoulizwa na hakikisha majibu utakaopeana ni majibu yaliyokuwa mazuri. Kuna mzee mmoja amewaona vijana wanatembea Wale vijana wakafika mahali wakutana na mawe yale ambayo kwamba yako na thamani kama almasi hivi. Baadhi yao wakasema tubebe, na wengine wakasema la, tusibebe kwa sababu tumepotea njia, hatujui tutafika lini huko tunapoenda. Sasa tusijitwike mizigo mengine, alafu baadaye safari iwe ni ndefu, iwe mizigo hii itafanya nguvu zetu zizidi kupungua. Baadhi walibeba na wengine waliacha kubeba kwa sababu safari ni ndefu. Yule mzee alipowaona aliwaambia, waliobeba watajuta, lakini walioacha kubeba watajuta zaidi. Yani bimaana haujasalimika na majuto. Ikiwa umebeba utajuta, na ikiwa haujabeba utajuta zaidi. Lakini ile halikuingia vizuri katika ubongo wao kuelewa makusudio ya huyu mzee, lakini waliendelea na safari zao. Mwisho Allah aliwafikia wao kufika kule walipokusudia. Waliobeba walijuta, na ambao kwamba hawajabeba walijuta zaidi. Kivipi? Waliobeba wamejuta, mbona tulibeba kidogo, hatukubeba mawe mengi? Na ambao kwamba wamejuta zaidi ni wale ambao kwamba hata kidogo pia hicho walichokibeba, hicho kidogo walichokiwacha hawakukibeba, wenzao wamekibeba. Ndio hivi hivi ikifika siku ya Kiyama, watu wema na waumini wakirudi kulipwa na Allah tabaraka wa taala, wakiona yale malipo wanatamani laiti tungefanya mema zaidi ya yale ambayo kwamba tumetangulia kufanya. Sasa wanajutia kwamba malipo yao wamepewa ni mazuri zaidi. Sasa wanajiuliza, laiti tungefanya mengi zaidi, mazuri zaidi, ingekuwa tumelipwa neema kubwa kiasi gani. Ikiwa mwema atajuta, swali ni kwa muovu, ameachiwa nini yeye alifanye ikiwa wema wanajuta? Kwa hiyo Islam, sisi tuko katika darasa la mtihani na Allah anatutahini kwa imani yetu. Ni lazima utahiniwe kwa imani ambayo kwamba uko nao, na hii mitihani inakuja kwa njia tatu. Inakuja mtihani kwa njia ya kumtii Allah. Je, utapigana na nafsi yako ufanye anachokiridhia Allah, ama ufanye kile ambacho kwamba nafsi yako kinaridhia? Pili, mtihani tunapewa wakati sisi tunafanyiwa wepesi kumaasi nani? Allah. Pale wewe unaona uko na wepesi wa kumaasi Allah, jua ni mtihani huu. Utawacha kwa ajili ya Allah ama utafeli ufanye jambo kwa kukeuka mpaka wa Allah na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah. Tatu, mtihani Allah anatupatia kulingana na maisha yetu. Utapata mtu amepewa mtihani wa yeye kuwa fakiri, au mtu amepewa mtihani wa yeye kukosa watoto, au mtu amepewa mtihani wa yeye kuwa na mapungufu kimaumbile, mlemavu, au mtu kupewa mtihani wa yeye kuwa kiziwi, kipofu, bubu, kukosa kazi. Hii yote ni mtihani. Lakini mitihani hii Allah maulama amegawanya mara mbili, wasema qadarun mu'lim wa qadarun mulaim. Kuna qadar aina mbili, qadarun mu'lim wa qadarun mulaim. Kuna kadari ambayo kwamba inaumiza, ni ile ambayo kwamba itakufanya utoe machozi, na kuna kadari ambayo kwamba inafurahisha. Yote hii ni mtihani, inaumiza. Je, utasubiri? Na inaofurahisha, je, utashukuru? Ni lazima baina haya mawili, chochote unachokipata kizuri ama kibaya ni mtihani kwako. Allah ashasema katika Quran, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tunawatahini kwa shari na khairi, kwanu nyinyi inakuwa ni fitna na inakuwa ni mtihani. Na mtihani mkubwa ambao kwamba Allah amewajalia watu wa Musa zama za Musa ni mtihani wa Firaun alayhi laana, mtihani mkubwa sana. Huyu ni kiongozi ambao kwamba alikuwa ni jabari, alikuwa ni mjeuri, alikuwa hajali, yafanya vyote Vinavyomridhisha yeye pasi na kujali mwingine. Hivi nyinyi mnamchukuliaje mtu ambaye kwamba anamuua mtoto tu baada ya kuzaliwa? Kweli mtu huyu yeye na mnyama ni nani na afadhali? Hata mnyama ukiona hawa kina simba kina chui wanavamia swara kuwala, lakini pindi utampata swara yule amejifungua mtoto ni mdogo, utaona badala ya kumla hiyo mrambaramba na anacheza naye. Hii ni kuonesha Allah amejalia hata hii huruma pia inapatikana kwa wanyama. Lakini angalieni kiongozi huu ilikuwa akiwaua watoto, yuwaua watoto wa kiume na yuwaacha watoto wa kike. Hao watoto wana hatia gani jamani? Wana tatizo lipi? Huyu kweli alikuwa katili sana, kiongozi ambaye kwamba amejiita yeye ni Mungu, lakini Allah tabaraka wa taala akamuonesha kwamba wewe hauna sifa hata moja ya kuwa Mungu. Kitu cha kwanza, yeye ni kiongozi ambaye kwamba amezaliwa na Allah, lam yalid wa lam yulad. Kitu cha pili, yeye ni kiongozi ambao kwamba hajui tu jambo linalofanyika ndani ya nyumba yake, wacha kujua mambo yanayofanyika nje ya nyumba yake. Na Allah tabaraka wa taala, yeye elimu yake imeenea kila mahali, imeenea kila mahali kama vile rehma yake imeenea kila mahali. Ndio anasema katika Ayat Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Elimu yake imeenea kila mahali, yafahamu kila kitu. Lakini huyu Firaun anajiita Mungu, hajui jambo linalofanyika ndani ya kasri yake. Cha ajabu zaidi, yeye yajiita Mungu wakati yeye alilala akaota ndoto. Allah tabaraka wa taala yuwalala, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hamchukui yeye usingizi wala halali. Lakini huyu anajiita Mungu analala, kwa sababu siku zote hauoti ukiwa macho, unaota ukiwa umelala. Na kuonesha yeye si Mungu, ndoto ameiota yeye, lakini yeye ameshindwa kuijua maana ya hiyo ndoto. Akatafuta mwenye kumfasiria ndoto, ameota moto unatoka kwa Banu Israili unakuja kuunguza kasri yake. Tafuta mtu anamtafsiria ndoto, anamwambia huyo ni kijana fulani atazaliwa, atakuja kufanya ufalme wako udorore, uporomoke. Ashaambiwa sasa ukweli na uhalisia wa ndoto hiyo. Pia huyo kijana ameshindwa kumjua ni nani. Kweli huyu ilikuwa yafaa kwa Mungu kweli? Ameshindwa kumjua Musa ni yupi ili ammalize. Lakini maulama wamesema ukweli, la yanfa'u alhadhar ma'a alqadar, hainufaishi hadhari kwa kitu ambacho kwamba tayari kisha kadiriwa. Wa idha jaa alqadar amiya albasar, na ikija kadari macho yanapofuka, ikija kadari macho yanapofuka. Sasa huyo ambao kwamba ni kiongozi mjeuri jabari, ndani ya nyumba yake alikuwa na kijakazi, mfanyikazi. Kazi yake kubwa yeye ilikuwa ni kumsimamia binti yake Firaun. Anamchana binti yake Firaun, anamwogesha, anamfanyia kila kitu. Yeye ndo mwenye kumwangalia, kumpamba, kumfanyia kila kitu. Lakini mwanamke huyu yuko ndani ya kasri ya Firaun, amemwamini Mtume Musa alayhi salatu wassalam, lakini ameficha imani yake. Mungu yuko ndani ya kasri hiyo, hajui kwamba mfanyikazi wake ni muumini wa Musa. Haya ndo masikitiko kweli. Lakini yeye aliweza kudanganya watu wake wakamwamini. Fastakhaffa qaumahu faata'u, yeye akawalaghai watu wake wakamtii yeye.
Sasa wakati binti huyu, wakati mama huyu anapomchana binti yake Firaun alayhi laana, anamchana, bahati mzuri ama mbaya, kile kichana kilianguka chini. Kichana kile kimeanguka chini. Yule mama, yule mwanamke alipokuwa anaokota kile kichana akasema bismillah, bismillah. Na siku zote mtu ambaye kwamba yokithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala, pale litakapotokea tukio lolote, kitu cha kwanza kitakachokuja katika kinywa chake ni lile ambalo kwamba yakithirisha kulitaja kila wakati. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye kwamba yakithirisha hata kumtaja Allah, ikifika kifo kwake ataendelea kumtaja Allah. Ndo wazungu wakajitia wao wanajua sana misemo ya hekima, wanaiba kwa maulama wetu alafu wanaileta kwao. Wanasema you choose how to die when you choose how to live. Unachagua ni namna gani utakufa iwapo utachagua ni namna gani utaishi. Yani vile utakavyoishi ndivyo utakavyokufa. Haya ni maneno ambayo kwamba yako kwa maulama wetu, yako kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, man shaba ala shay'in shab mata alayhi, man aasha ala ma'siyatin mata ala ma'siyatin wal iyadhu billah, wa man aasha ala ta'atin mata ala ta'atin biidhnillah wa bu'itha ala ma mata alayhi. Yoyote atakayeishi akimtii Allah atakufa akimtii Allah biidhnillah, na atafufuliwa akimtii Allah. Na yoyote ameishi akimwasi Allah. Wewe shekhe, masikitiko makubwa ni kumuona mtu ambaye masaa 24 yopenda nyimbo, lakini ukimuuliza wewe utakufa vipi? Atakwambia mimi nataka nikiwa nafa nipige shahada. Wewe masaa 24 waimba nyimbo, alafu unataka kufa ukiwa wapiga shahada. Kaifa tajri safinatu ala alyabas, vipi boti litatembea juu ya mchanga? Haiwezekani. Lipeleke boti sehemu ambayo kwamba inafaa kuwa itatembea, na wewe jiweke vile unavyostahiki kuwa, ndio utakufa kulingana na vile ulivyojiweka. Sasa huyu mwanamke kichana kimeanguka, ametamka neno bismillah akaokota kile kichana. Binti wa Firaun amegeuka, anamwambia unamkusudia Allah babangu ama una Allah mwingine? Allah yupi unkusudia wewe? Akasema namkusudia Allah ambao kwamba Rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki, namkusudia Allah ambao kwamba ni Mola wangu na ni Mola wako wewe na ni Mola pia wa babako. Babako si Allah ba. Ingekuwa babako ni Allah, maanake binti amwambia mimi nitamueleza babangu. Ingekuwa babako ni Allah, angengojea aelezwe, angejua kabla ya kuelezwa. Lakini mpaka uende ukampelekea udaku na ombea, huyo tayari si Allah. Ndani ya nyumba yake huyu mwanamke anamwamini Allah tabaraka wa taala na yeye hajui. Angalieni mwanamke huyu, alafu tujiwaulize sisi wanaume wote, je, tunamfikia kitu gani huyu mwanamke? Mara nyingi tunasema wanawake ni viumbe dhaifu sana, ni kweli. Lakini je, kati ya huyu mwanamke na sisi ni kina nani madhaifu? Huyu mwanamke anamwambia binti yake Firaun, nenda kamwambia babako, hamna tatizo, msimamo wangu ni ule yule, sibadiliki mimi na wala kamwe sitakuwa kinyonga. Kinyonga na wanabadilika badilika. Akaenda akamweleza babake, fulani anamwamini Mungu mwingine usiokuwa wewe. Wakati babake amesema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu wa juu kabisa. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kwenu nyinyi Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Firaun alipofikishiwa habari hizo alighadhibika sana na kukasirika na kumuita yule mama, njoo hapa, hebu sema ni nani Mola wako, ni mimi au kuna Mola mwingine? Angalieni mwanamume wa kweli. Allah katika Qur'an anasema rijalun Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wanaume waliokuwa wakweli kwa kile walichokiahidi. Rijal. Na mara nyingine mwanamke pia anaweza kupata sifa ya rajul, kwa sababu kuna tofauti baina ya mwanamume na mvulana. Nyinyi ndio Waswahili, si ndio? Kuna tofauti baina ya mwanamume na mvulana. Waweza kuwa mvulana lakini usio mwanamume, na waweza kuwa mwanamume na wewe si mvulana. Sasa huyu mwanamke alikuwa ni mwanamume shujaa kweli kweli. Firaun anamuita mbele yake, anamwambia ni nani Mola wako? Asema Allahu Rabbi, Allahu Rabbi wa rabbuka wa rabbu ibnatiki wa rabbu ibnatiki ibnataka wa rabbu samawati wal ard. Allah tabaraka wa taala ni Mola wangu mimi na ni Mola wako wewe na ni Mola wa binti yako na ni Mola wa vilivyomo mbinguni na ardhini. Hii ndo jihad kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jihad kweli kweli ni qaulul haq inda sultanin jair, ni kusema maneno ya haki mbele ya kiongozi dhalimu. Ni mbele ya kiongozi, si useme maneno ya haki maskani, si useme maneno ya haki msikitini wamuongelea kiongozi, la. Mtume amesema inda sultanin jair, sema maneno ya haki mbele ya kiongozi dhalimu. Na huyu mwanamke kweli yuko katika jihad, yuongea maneno ya haki mbele ya kiongozi dhalimu, na amekuwa mkweli kweli kweli, kwa sababu maulama wanasema ni nini maana ukweli? Wanasema qaulul haq fi mawatinil halak, qaulul haq fi mawatinil halak ni kusema maneno ya sawa sehemu ambapo kwamba unajua kitakachokuokoa ni kusema kinyume na usawa. Yaani wewe wasema ukweli wakati unajua huu ukweli ukisema utaangamia na ukidanganya utaokoka, lakini wabakia vile vile na ukweli wako. Waman thabata nabata, na yoyote atakayethubutu vizuri kwa jambo la haki bila shaka atakuwa na matunda mazuri sana. Basi anamwambia Firaun, Allah ni Mola wangu, Mola wako, Mola wa binti yako, Mola wa vilivyomo mbinguni na ardhini. Firaun anampatia muda, fikiria vizuri, uje ubadilishe msimamo wako. Inafika siku ya pili, anaulizwa tena, amebakia vile vile kwa msimamo wake. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale ambao kwamba wamesema Mola wangu ni Allah kisha wakabakia na msimamo, fala khawfun alayhim, wao hawana uoga na lolote litakalowasibu, kwa sababu wanajua chochote kitakachotusibu hata kiwe ni kibaya kina maumivu kiasi gani, lakini ujra aliyotuandalia Mungu mkubwa unatusahaulisha maumivu tutakayoyapata. Wala hawahuzuniki na chochote watakachokipoteza baada ya wao kumwamini Allah na kuwa na istiqama. Hawahuzuniki kwa sababu wanajua wanachokipoteza hakina thamani kushinda kile watakachokipata baada ya kubakia na msimamo wao. Firaun alayhi laana akasema, huyu mimi najua habadilishi msimamo wake, lakini kuna njia fulani nitafanya badilishe msimamo wake. Wallahi, pale tauhid na aqida inamea mizizi katika moyo wa mtu, hapo ndipo mtu huyu hawezi badilishwa na chochote kile. Mtu pale akijua ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakun liyusibak, mtu akijua law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak Walau ijtama'at al-umma ala an yadhurruka bishay'in lan yadhurruka illa bima qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ukiwa na akida hii kwamba wajua kinachokusibu hakikuwa chenye kukukosa na kilichokukosa hakikuwa chenye kukusibu, na watu wote kukusanyika kukunufaisha hawatakunufaisha isipokuwa kwa lile aliloliandika Allah na kulikadiria. Na wote wakikusanyika wakudhuru hawatakudhuru isipokuwa kwa lile aliloliandika Allah na kukadiria, kwani kalamu zishainushwa juu na nyaraka zishakauka. Akida hii ikijengeka kwa mtu hababaishwi na yoyote zaidi na Allah tabaraka wa taala. Lakini leo tumekosa akida hii. Mtu ukimwambia umenidhulumu nitakuombea Mungu, anakwambia muombe usiku na mchana. Lakini ukimwambia na kuendea kwa mtaalamu abadilishe miguu yako ya binadamu iwe ya ng'ombe, angalia atatii ama hatatii. Yani akida yetu imejengwa kiushirikina ushirikina tu, si kimungu Mungu, yani kumwogopa Allah. Haya ndio matatizo tuko nayo. Firaun alayhi laana akaamrisha wachukuliwe watoto wa huyu mama. Hebu tujiulizeni swali. Imagine tu wewe, acha binadamu, imagine yule mbuzi tunayemchinja tukamkaanga tukamla, mbuzi yule hajachinjwa, amefungwa na amewekwa mahali pa moto anaungua akiwa hai. Wewe utasikiaje? Utamhurumia ama utasema akiiva mlete ni mle na mimi paja nipate? Bila shaka kama uko na utu na ubinadamu utamsikitikia sana, mbona hawakumchinja? Laiti wangemchinja wakammaliza ndio wakamchoma. Lakini mambo gani haya? Huyu ni mnyama, utamhurumia. Je, pale utamuona mtu ajnabi, hata mwizi ameiba, amefungwa vizuri, amevalishwa tairi, amwagiliwa petroli, yochomwa, wewe kweli usiku huo utalala vizuri? Kila wakati utagutuka kana kwamba umeona yule mwizi yuko mbele yako ndio yaunguza, na ni mtu ajnabi kabisa, uhusiani na wewe, na wewe ni mwanamume na huyu ni mtu mzima aliyekamilika anachomwa, lakini utaketi utamhurumia. Wasemaje pale mama anaona watoto wake wanakaangwa mbele ya macho yake? Mama huyu itakuwa anahisi kitu gani moyoni? Wakati Qur'ani inasema kwamba watoto ndio moyo wa mama, watoto ndio moyo wa mama. Ndo Allah akamwongelea mamake Musa akasema, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, na ikawa moyo wa mamake Musa uko, yani uko empty, hauna kitu isipokuwa kumfikiria kijana wake, mtoto wake tu. Moyo wake mzima hauna kitu chengine ndani zaidi, umejaa kwa kumfikiria mtoto wake. Mtoto wangu atafanywaje huko? Itakuwaje kuhusu mtoto wangu? Watoto wale wachukuliwa, inaletwa sufuria kubwa, inamiminwa ndani yake mafuta, na yale mafuta yanatokota. Anaulizwa mama, nani Mola wako? Ni mimi au uko na Mola mwingine? Mama anarudia yale yale aliyokuwa akiyasema, Allah ndo Mola wangu na ni Mola wako na ni Mola wa viumbe vyote. Watoto wanamkumbatia mama yao, mama mmoja mikono miwili, na watoto wake wako hapo, yochukuliwa wa kwanza mzima mzima. Hivi wewe ushamuuliza mke wako pale anapokaanga ametia chipsi ndani ya mafuta, yale mafuta yakamtonea tu katika mwili, huwa anahisi nini? Ikiwa yale ni tone tu limemwangukia ndani ya mwili, anahisi maumivu. Je, mtoto huyu ambaye kwamba yuwatupwa mzima mzima ndani ya sufuria, yuwakaangwa hadi zile nyama zinaachana na mifupa, mifupa ya juu, nyama yateremka chini. Kweli mtihani huu ungetukumba sisi, ni nani kati yetu angekuwa na uwezo wa kuvumilia? Hakuna. Lakini angalieni mwanamke ambaye kwamba Yeye amekuwa na iman thabit, amejua ya kuwa malipo ya Allah ni makubwa kushinda mtihani ninaoupata. Amejua ya kuwa adhabu ya Allah ni kubwa kushinda adhabu hii nitakaopewa na huyu jamaa. Akabakia na maukifu yake na msimamo wake ule ule, pamoja na kuwa ni mama na wahurumia watoto wake. Wana hatia gani hawa? Wa kwanza amekaangwa, amelia pale ndani kwa kila njia, lakini mwisho wa kwisha ameshamalizika. Anachukuliwa mtoto wa pili. Maswali ni yale yale yarudiwa, ni nani Mola wako? Leo utapata kijana waambia wacha kuvuta sigara, yukwambia siwezi bwana. Jiulize swali, kati ya huu mtihani na kuvuta sigara, ipi ndio huwezi kuacha? Lau ungepatwa na mtihani huu na mtihani wa sigara, kitu gani wewe ungeona ni rahisi kuacha? Wacha jambo hili alifai, siwezi. Na wallahi pale kijana anapoambiwa wacha maasi, anasema siwezi, hili ni jawabu ambalo kwamba watu wa motoni watalijibu kumwambia Mola wao pindi watakapoulizwa, awalam takun. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun awalam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun. Hivi nyinyi hamkuwa mkisomewa aya zetu mkawa munazikadhibisha? Jawabu ni gani? Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Ewe Mola wetu, sisi ilikuwa hatuwezi kuacha maasi, yale maovu yalitushinda nguvu, tukashindwa kuacha, na kiuhakika tulikuwa tumepotea. Sasa leo ukiwa uko duniani tayari hili ndio jibu lako. Chunga isije ikafika akhirani ukawa ni miongoni mwa watakaotoa majibu kama haya. Mama anaona mtoto wake wa pili anachukuliwa tena kutupwa ndani ya sufuria ile aliyotupwa yule wa mwanzo, na huyu mtoto ametangulia kumwona ndugu yake ni namna gani anagaragara, ni namna gani anaumia katika yale mafuta anapokaangwa, na sasa ndo yeye anachukuliwa aenda akapate adhabu iliyotangulia kumpata mwenzake. Kweli huu ni mtihani mkubwa sana. Wacha kwa mwanamke, hata mwanamume angeweza kuuvumilia, lakini Allah amempatia thabati mwanamke huyu, msimamo. Akakaangwa mtoto wa pili, akaja mtoto wa tatu, akamalizika wa nne. Mama yuwaona watoto wake wanakaangwa mbele ya macho yake, hana la kufanya, hajui ni kitu gani cha kufanya zaidi ya kubakia na ule ule msimamo wake. Huu msimamo wangu ndio utakaoniokoa. Sasa amebakia mtoto mmoja, na mtoto huyo ndiyo moyo wa mama, na mtoto huyo ni yule ambaye kwamba maisha yake yanaendelea katika kifua cha mamake. Yaani ni mtoto mdogo anayenyonya, yuko katika kifua cha mama. Huyu mtoto naye yuchukuliwa ili atiwe pale ndani. Mama yumhurumia mtoto wake, kwa sababu mara nyingi mamama wanawapenda zaidi watoto wa mwisho. Chunguzeni, mtoto wa mwisho anapendwa zaidi maradufu kushinda wote, kwa sababu yeye ndiye mdogo kabisa kushinda wote. Sasa Firaun anamuona mama yualia, yasema huyu mimi nishamweza. Mama yuwa sita sita, kumhurumia huyu mdogo inampelekea mpaka yufikiria nikubali ama nisikubali, kwa sababu ya huyu mtoto mdogo tu. Leo wazazi wanakosa subra. Angalieni huyu mama, mtoto wake yuonguzwa, yuakaangwa, lakini ambakia na msimamo ule ule. Lakini wazazi wetu leo, mtoto akiwa mgonjwa tu, mgonjwa tu, Umempeleka hospitali hajatibika, wakwambia unajua nini ustadhi, ikiwa haujafukuzwa huwezi kimbia. Siku ile wewe utafukuzwa, lazima utakimbia. Sasa mimi nishafukuzwa, acha nikimbie. Maana yake ni nini? Mtoto wangu imeshindikana kupona hospitali, acha nimpeleke kwa mtaalamu. Shekha, haifai, hujafukuzwa, ndo maana wasema hivi. Ngojea ifike zamu yako na wewe. Washindwa kuwa na subra, mtoto amekuwa mgonjwa, babaika, twende kwa mtaalamu. Waambie walete machozi ya kuku, utatoa wapi? Waambiwe vitu vya ajabu ajabu, lete kitu fulani, uko tayari. Tena masikitiko makubwa utapata. Mara nyingine mtoto mdogo ingia mahali ampakwa mashizi, ampakwa makaa. Shekhe, mbona huyu mtoto umempaka hivi? Mtaalamu amesema hii ndio tiba yake hii. Mtaalamu amesema hii ndio tiba yake. Subra iko wapi? Na thamani ya dini yako iko wapi? Na Mola wako yuko wapi? Huyu mwanamke watoto wake wanakaangwa, lakini alibakia na msimamo ile ile, asimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Lakini wewe mtoto wako utampa mtihani wa kuwa mgonjwa, wababaika, wakubali kufanya ushirikina wote, utoe kafara ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe, lakini mtoto wako apone. Wako wapi wazazi ambao kwamba watajifananisha na huyu mama? Huyu mwanamke ana sita sita, na Allah tabaraka wa taala alishasema katika Quran, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, yoyote ambao kwamba watajitahidi kufika kwa kile ambacho kwamba kinaturidhisha sisi, wafanye yale ambayo kwamba sisi tunayataka, tutawaongoza barabara zetu. Walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale ambao kwamba wamechagua kuongoka, Allah atawaongezea uongofu. Huyo ameshapata mtihani, watoto wanne washakaangwa, huyu mmoja amebakia, ndio yomwathiri, yofikiria kurudi nyuma. Allah tabaraka wa taala akaweza kumpatia nguvu ya kupata thabati. Mtoto mdogo yuanyonya, anamwambia mamake, ya umma innaki ala alhaqi fathbuti wala adhabu alakhiratu ashaddu wa abqa. Ewe mamangu, uko katika haki, kuwa na msimamo, na ili hii adhabu ione ndogo, jua adhabu ya siku ya Kiyama ni kali nzito yenye kubaki. Mwisho wa adhabu hii ni kufa, lakini adhabu ya siku ya Kiyama haina kufa kama vile haina uhai. La yamutu fiha wala yahya. Ndani ya moto wa Jahannam, wale ambao kwamba wako ndani hauwezi sema wako na uhai na hauwezi sema wamekufa, wako baina hayo mawili, si maiti na si mwenye uhai. Sasa hiyo ndo adhabu kali. Ukifikiria hiyo adhabu kali, hii iliyoko duniani utaiona nyepesi. Kwa hiyo mamangu, kuwa katika msimamo wako. Mke wa Firaun Asia alayha salatu wassalam, alipomuona mtoto mdogo Allah amemuongelesha kumpatia thabati wa mwanamke, hiyo ni miongoni mwa sababu iliyompelekea yeye aweze kumwamini Musa alayhi salatu wassalam. Akamwamini, akajua kweli yule aliyomjalia mtoto aongee ndo huyo huyo ambao kwamba Musa yualingania watu wamwamini. Shekhe, mtoto hawezi ongea, mtoto mdogo hawezi ongea kabisa, lakini huyu ameongea. Na ni nini alichokiongea? Ni maneno ya busara, ni maneno ya hekima, ni maneno mazuri kabisa. Ya umma innaki ala alhaqi fathbuti wala adhabu alakhirati ashaddu wa abqa. E mamangu, uko katika haki, kuwa na msimamo, usibabaike, na adhabu ya siku kiyama ni kali na ni yenye kubaki. Mama akajua ya kuwa malipo ya wenye kusubiria na kuvumilia ni makubwa sana.
Allah shasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si lingine Allah tabaraka wa taala watawalipa wenye kusubiri ujira wao bila hisabu. Siku ya Kiyama watu wakiona malipo ya wale wenye kusubiri walioyapata yalivyo makubwa, watatamani laiti duniani wangekuwa wanakwaruzwa kwa reki. Sijui huku reki mnahitaji. Reki ni ile inayotoa uchafu katika nyasi. Yaani mtu anatamani laiti ile reki ingekuwa imetiwa ndani ya moto ikawa nyekundu, kisha baadaye mgongo wake, kifua chake kio kinakaruzwa na ile reki. Laiti duniani ingekuwa yuishi kwa maisha hayo, ili apate ujira mkubwa kama walivyopata hawa wenye kusubiri. Mama mmoja mtoto wake kafa, yaonekana utabasamu ya furahi. Kama kitu gani cha kufanya utabasamu furahi badala ya kulia? Anasema kinachonifanya ni tabasamu na nifurahi ni kuwa yale malipo nitakayoyapata baada ya mtoto wangu kufariki. Hiyo ndio inanifanya nifurahi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna mzazi yoyote mtoto wake mmoja au wawili au watatu atafariki kisha awe na subra, atarajie ujra kwa Allah, isipokuwa si lengine Allah atamlipa pepo. Sasa huyu mtoto wake amekufa, badala ya kubabaika kukata nguo kama wengine wa mama wanalia, hujaona wengine wewe Mungu, waona mtoto wangu tu. Mwezi uliopita amekufa mtoto wangu, wiki hii mtoto wangu, siku fulani mtoto wangu, kwani waoni watoto wa wengine ni watoto wangu tu? Hivi ndo madada zetu, mama zetu, maantie zetu na mashangazi zetu, baadhi yao wanasema maneno mazito sana. Leo ingekuwa si rehema ya Allah, ni maneno ambayo kwamba yatosheleza Allah kumwangamiza nayo mja wake, lakini kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, Allah ni mwingi wa kuvumilia na ni mwingi wa subra na ni mwingi wa huruma. Huyu mwanamke sasa imefika zamu yake, watoto wote washakaangwa, mifupa ishakuja juu, sufuria ni kubwa sana. Sasa ni zamu yako wewe. Anamwambia Firaun, mimi nina ombi moja peke yake kwako. Sina shaka ya kuwa mimi pia nitakaangwa, lakini ombi langu moja tu hili, naomba unitekelezee kama nilivyokuwa muhudumu ndani ya kasri yako ninaomfanyia mengi mazuri binti yako. Sema omba, ni nini wataka? Naomba pindi utakapomaliza kunikaanga mimi, ufunge mifupa yetu sote katika sanda moja, mimi na watoto wangu, na utuzike sote tukiwa pamoja. Firaun akamwambia, ombi lako hilo limekubaliwa. Mama huyo anatupwa ndani ya mafuta anayotokota, na yeye pia anakaangwa kama vile watoto wake walivyokaangwa. Kweli hii ni thabati kiasi gani ambayo kwamba mama huyu alikuwa nayo? Ni moyo upi ambao kwamba huyu mama aliokuwa nao? Na leo tuwaulize madada zetu, mama zetu, maanti zetu, mabinti zetu. Leo utamwambia binti, jambo hili ukilifanya umelaaniwa. Yakwambia hakuna matatizo kulaaniwa siku moja kwa sababu ya harusi. Siku moja tu haina shida. Yaani wewe unashindwa kuwa na msimamo wa kufanya jambo linalomridhisha Mola wako, wakati jambo hili ni lepesi zaidi kushinda mtihani aliopata huyu mama. Firaun baada ya kumkaanga mama huyu akafanya alivyoagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati yuwasafiri kwenda Baitul Maqdis, yuwasafiri na Jibril, alipita mahali kuna kaburi latoa harufu nzuri sana. Anamuuliza Jibril, hilo kaburi la nani? Jibril anamueleza hili kaburi la mama fulani. Kisa akamueleza mwanzo mpaka mwisho, linaendelea kutoa harufu nzuri ya miski.
Hii yote imekuja kwa sababu ya msimamo wake na kuthamini dini yake kushinda chochote kile anachokimiliki, kuthamini dini yake kushinda dunia yake. Lakini wenye moyo huu wako wapi? Leo mtu atakuwa tayari kuiuza dini yake kwa sababu ya pesa fulani. Wasikia fulani alikuwa yeye ni mtu wa akida mzuri, sasa amenunuliwa na yeye ni mshia tayari. Wewe mbona umetoka huku ukawa kule? Ukija kuchunguza kumbe bahasha ilikuwa nzito. Bahasha ilikuwa nzito. Mwisho mwisho utakufa, mwisho tutarudi kwa Allah, tutahesabiwa. Kwa hiyo tusio wenye kama Banu Israili, twachukua duni tukiacha chenye thamani. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi nyinyi munabadilisha kitu ambacho kwamba ni bora zaidi, munakiwacha mubadilishiwe kitu ambacho kwamba ni duni. Chakula chao kilikuwa kikiteremshwa kutoka mbinguni wakila. Wakama Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Sisi hatuwezi subiria chakula kimoja tu hicho hicho ndo kinatoka mbinguni kila siku. Muombe Mola wako tutakavyo kutoka ardhini sasa, hatuna haja na vya mbinguni tena. Musa anawaambia nyinyi, yani munaacha kitu chenye thamani, munapigania, munataka kitu ambacho kwamba ni duni. Ndio hivyo hivyo sasa tuko. Yani kuna shekhe mmoja nimemsikia ameongea maneno ya kweli yalinisikitisha. Asema umma waliotangulia, kila umma ilikuwa ina tabia yake. Kila umma ilikuwa ina tabia yake mbaya mbaya, si ndio? Lakini masikitiko, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umebeba tabia mbaya za umma wote waliotangulia. Kaumu Lut walikuwa na tabia yao, kwa umma wa Mtume Muhammad iko. Watu wa Isa walikuwa na tabia yao uchawi, kwa umma wa Mtume Muhammad uko. Yaani huu ni umma wa mwisho na ni umma bora, lakini umma huu umebeba majanga ya umma wote waliotangulia. Na haya ndiyo masikitiko. Lau hangekuwa ni rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wengi wetu tungeangamia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Makuraish wanakataa kumwamini, wanamwambia lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka baytun min zukhrufin au tarqa fi as-samaa walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu. Wanamwambia tukuamini mpaka utuletee miujiza ili tukuamini wewe. Mtume Muhammad anamwambia chagua baina moja katika mawili, tutawaletea muujiza wanaoutaka, lakini wakikosa kuamini tutawaangamiza. Au tusikupatie muujiza wanaoutaka, lakini tusiwaangamize, tuwapatie muda ili wapate kuamini. Wachagua lipi katika hayo mawili? Akikataa muujiza, hawa ndio utapata msimamo kwamba kweli wewe ni muongo, si nabii. Akikubali muujiza, hiyo itapelekea wao wakikosa kuangamia umma wake, wakikosa kuamini umma wake, Allah waangamize. Akakubali aitwe muongo kwa kuwahurumia wao wasiangamizwe na Allah. Akamwambia Allah, usinijalie hiyo miujiza niipate, ili wao wakikosa kuamini leo wataamini mbele ya safari. Kwa hiyo tumuombeni Allah tabaraka wa taala aweze kutujalia tuone kwamba dini yetu ina thamani kushinda kila kitu. Aweze kutujalia tuone kwamba Mola wetu ni bora kushinda chochote kile. Aweze kutujalia tuone kwamba akhera yetu ni bora kushinda dunia yetu, na aturuzukie msimamo na asituchukue isipokuwa baada ya kuturidhia. Keti chini, fikiria na jiulize swali, huyu mama amepata mtihani huu akasubiri, Kitu gani sisi kinatufanya tudumu tukimwasi Allah? Je, ni mtihani upi uliotupata sisi ukatufanya tushindwe kufanya lile linalomridhisha Allah? Ikiwa huyo amepatwa na mtihani wote huu, na huu mtihani uliompata ilikuwa yafaa yeye aseme kwamba Firaun ni Mungu, na yeye angekuwa kafiri, angeingia katika aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakini akabakia na msimamo wake ule ule. Ukweli lazima utambulike, na huu msimamo ndio ukaleta natija. Mke wake Firaun akawa ni mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe tunashindwa kubadilika, tunashindwa kusema tosha tosha. Namaliza na maneno ya hekima ya Ibn al-Jawzi rahimahullah taala. Amesema maneno haya, amesema hivi kati ya hawa wawili ni nani mwenye akili? Mtu anayetanguliza kumtii Allah pamoja na mashaka yanayopatikana, baada yake akingojea ujra na thawabu kutoka kwa Allah. Ama mtu ambaye kwamba anatanguliza kumasi Allah pamoja na utamu na ladha inayopatikana, na baada yake anangojea adhabu kutoka kwa Allah. Je, kati ya hawa wawili ni nani mwenye akili? Tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar. Anasema tafna alladhadhatu mimman nala safwataha, vitu vitamu vitaisha kwa wale ambao kwamba wamepata utamu wa vile vitu. Wayabqa alithmu wal'aru, na itabakia madhambi na aibu kwa yule aliyefanya lile jambo ambalo kwamba ni baya. Tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha, inabakia mwisho mbaya, mwisho baada ya kufanya jambo lako. Mwisho mbaya upi? Amelitaja akasema, la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar, hakuna khairi kwa kitu chochote kitamu ambao kwamba baada yake ni moto unakungoja. Hakuna khairi. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye kusikia na kufuata tulichokisikiliza, na atufanyie wepesi kufanya yote yanayomridhisha na atuepushe na yote yanayomghadhibisha. Nitamuomba ndugu yangu, kaka yangu, shekh wangu Ibrahim Kishki, na yeye achangie kwa yale ambayo kwamba nimeongea. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Amma ba'd. Ikhwata al-islam wal iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia leo muda huu kupata kusikiliza kisa ambacho ni kisa kizito sana. Kaka yangu hapa Muhammad, na ndiyo shekhe ambaye leo biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake ameweza kumjalia kuitiririka vizuri mada ambayo aliyokuwa ametuandalia. Nimeambiwa niseme walau kidogo kwa kile ambacho kilichozungumzwa, lakini kwa uzito na nafasi ya maudhui hii naona kana kwamba nisitie neno lolote nisije nikaharibu, kwani maneno yametosha. Lakini kwa sababu imetakwa niseme, nitasema walau kidogo biidhnillah.
Ikhwata alislami wal iman, kuhusiana na mada hii al-ibtila wal-ikhtibar, kupewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala na kupimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo Allah jalla fi ula ndilo amelifanya kuwa ni maumbile ya viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwaumba waja wake na kuwapa mitihani mbalimbali katika ulimwengu huu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mitihani ndiyo asbabun min asbabi dukhulil janna, ni miongoni katika sababu ambazo zitakazowapelekea watu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na kisa hichi ambacho kimeonyesha dhulma iliyofanyika kwa mwanamama na watoto wake, ni dhulma ambayo iliyokuwa ni nzito kabisa. Dhulma hii iliyojitokeza kwa mwanamama huyu, lakini pia tutambue ni mtihani kutoka kwa Allah kwa mama huyu. Ikhwata alislami wal iman, tutambue mitihani inayotukabili ni sehemu katika sehemu ambayo ya njia ya kuelekea katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa imetangulia kwamba kuna mitihani na makadirio ya mitihani hiyo. Kuna qadrun mu'lim wa qadrun mulaim, makadirio ambayo yenye kuumiza na kutia maumivu katika nyoyo, na vile vile kuna makadirio yenye kufurahisha. Lakini kisa chetu kimetuonyesha makadirio aliyoyakadiria Allah kwa mwanamama huyu, makadirio ambayo yenye kuumiza kweli kweli. Na hivi ndivyo ambavyo alivyotujuza Allah jalla fi ula katika kitabu chake kitukufu kabisa. Ametupa habari ambazo za wale ambao wametangulia kwetu sisi, kwamba lau tungefikwa na yale yaliyowafika wenzetu, bado sisi hatujafikwa. Tukiona kisa hichi, uzito wa tukio lililotokea kwa Firaun na mwanamama huyu ambaye amemwamini Allah, na vile vile imekita tauhidi ndani ya moyo wake. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani mtapata kuingia peponi? Walamma ya'tikum mathal alladhina khalu min qablikum, hajawafika mfano yale ambayo yaliyowafika wenzenu. Tukiangalia kisa hichi, mwanamama huyu tumfananishe na nani katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Zama zetu hizi ni nani ambaye yupo tayari kuchukuliwa mtoto wake kukaangwa mzima mzima ndani ya mafuta ambayo yenye kutokota? Lakini zama zetu ususuavu wa moyo ni mkubwa zaidi. Kuna baadhi ya wanamama wanawaua watoto wao, lakini mwanamama huyu alikuwa na istiqama fi qalbiha, alikuwa na msimamo katika moyo wake. Kwa nini? Imekita tauhidi ya kumpwekesha Allah jalla fi ula. Ikhwata alislami wal iman, na sisi tuchukue mfano hapa, tusimame na msimamo katika masala ya Allah na dini yake kwa ujumla. Tusitetereke katika matukio. Umepewa mtihani na Allah, utulizane na utafakari. Limadha, kwa nini nimepewa mtihani huu? Wama thawabu, na ni kitu gani katika thawabu nitazipata? Na tutambue ndugu zangu katika imani, dhulma inatisha kweli kweli. Mwanamama huyu amefanywa dhulma, lakini mwisho wake amelipwa pepo na Allah jalla fi ula. Mshairi mmoja anasema, ama wallahi inna dhulma shu'mu wala zala almusi'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyani yawma ad-din namdi. Sisi sote tutaelekea kwa Allah. Wa yawma al-qiyama tajtami'u al-khusumu, mbele ya Allah ndiyo zitakusanyika yale magomvi.
Dhulma uliyoifanya kwa mwenzako mbele ya Allah itakwenda kulipwa. Ni wangapi tunatafakari? Firaun alijitamba kweli kweli, alijidai kwamba yeye ni Mungu, ana uwezo wa kufanya anachokitaka, lakini mwanamama hakujali dhulma anayofanyiwa, alijali ni kipi nitakipata mbele ya Allah jalla fi ula. Ikhwata lislami wal iman, mada hii inatufunza mambo kadhaa ambayo tutafakari. As-sabr inda al-ibtilaat, tusubiri katika mitihani. Na vile vile tunajifunza ndani ya mada hii ihtisabu al-ajr inda Allah, kupata thawabu kutoka kwa Allah kutokana na mitihani ambayo tunayoipata. Na vile vile jambo la tatu, atafakkur, tutafakari kutokana na utukufu na uzito wa Allah jalla fi ula, kwa kupewa mwanamama huyu kaburi lake kutoa harufu ambayo iliyokuwa ni nzuri. Na vile vile tunajifunza ndani ya kisa hichi alistiqama inda albala, kuwa na msimamo wakati wa mitihani. Usimame Muislam, umepewa mtihani, unatakiwa utulizane kweli kweli, kama vile ambavyo alivyosema Allah kuambia baadhi ya waumini na kumwambia Mtume Muhammad, fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama vile ambavyo ulivyoamrishwa. Na sisi tuwe na msimamo, ndugu zangu, tuwe na misimamo katika matukio ambayo Allah amejalia kutupatia sisi. Hatupimi kwa kutuonea, anatupima kwa ajili ya kutupandisha daraja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo ni sahihi, hakika thawabu nyingi zinatokana na uzito wa mtihani utakapokuwa ni mkubwa. Ikhwata alislami wal iman, nimeambiwa niseme kidogo, lakini kwa sababu tayari amefika mwalimu wetu, shekhe wetu sisi hapa, Sheikh As-Sayyid Sheikh Nuruddin hafidhahu Allah Ta'ala. Allah amuweke mwalimu wetu huyu na amlipe nuru kwa kutuendelea kutuweka vijana wake, kutujali na vile vile kututhamini na kutuongoza katika da'wa, ili tuweze kulingania watu katika manhaji ambayo iliyokuwa sawa, manhaji ya salafu salih, wema ambao waliokuwa wametangulia, na vile vile kulingania katika da'wa kwa hikma na mau'izatun hasana. Ikhwata alislami wal iman, basi ningependa nisimame hapa ili tumkaribishe shekhe wetu Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahu Allah Ta'ala, huenda naye akasema chochote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa uhakika nisingelipenda kuharibu mazungumzo mazuri kabisa yaliyozungumzwa na mashehe zetu hawa wawili, vijana wetu, mashehe zetu, Sheikh Muhammad Bahero, dai wa kimataifa huyu, na Sheikh Ibrahim Kishki kama mnavyomuona, hata mimi sasa ananifunika, mashaallah. Na nawaita mashekhe kwa sababu shekhe katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Moja ya maana zake ni mtu yoyote yule mwenye maarifa fulani katika dini. Sasa licha ya kwamba wana maarifa katika dini, mashallah, wamehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu aliyehifadhi Qur'ani hata juzu 5 au 10 si sawa sawa na yule ambaye hajahifadhi hata juzu moja. Na mimi napenda sana kuwasupport Kwa sababu hii ni njia bora kabisa ya da'wa. Allah anasema katika suratu Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Sema ewe Muhammad, hii ndiyo njia yangu, ninaita watu kwa Allah, ninawalingania watu kwa Allah kupitia njia hii. Tena ninawaita kwa ilmu, kwa hoja, kwa burhan, kwa dalili, mimi pamoja na atakayenifuata. Wadhifa wa da'wa, ndugu zangu, ni wadhifa wa manabii na mitume. Na kukithiri kwa madai vijana katika zama hizi ni jambo linalotakikana zaidi, kwa sababu watu walioharibika katika jamii ya sasa ni vijana. Na madai wako aina mbili, kuna duatul batil, duatu albatil wa duatul haq. Kuna madai wanaowaita watu na kuwalingania katika batil, kama vile mziki, nyimbo na kadhalika, kwa sababu ile pia ni da'wa. Allah anathibitisha kwamba hata Iblis anafanya da'wa, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Na da'wa ni wito, ina maana anawaita watu wake wawe miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hivyo katika msikiti huu mashallah, talabatul ilmi ni wengi. Wasia wangu, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni nao ikiwa mmeshindwa kuwa kama wao, kwani hakika kujifananisha na wema ni kufaulu. Da'wa nilianza mimi miongoni mwa misikiti niliyokuwa nikizungumza ni msikiti huu wa Makuti. Wakati huo kina Amir Jaafar wakiwa wanakesha hapa katika itikafu mbalimbali. Nikiwa mdogo miaka ya 95 na kuja juu, ninalala nao katika itikafu hapa na ninaomba kidogo kuzungumza. Nikapata uzoefu, nikajiendeleza mpaka leo alhamdulillah, na mimi ni katika maduati wa Kiislamu. Na mashallah Ibrahim al-kadhalik na Sheikh Muhammad. Zamani tulikuwa tunawaita ni chipukizi, lakini siku hizi hatusemi tena chipukizi. Sasa hivi tunasema ni madai kamili hawa. Kwa hivyo tuwaombee kila la kheri, Allah wawezeshe, Allah watie nguvu na awasaidie katika suala zima la da'wa. Luqman al-Hakim alipomtaka mtoto wake awe daia, alimwambia ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ewe mwanangu, aqimis salah, simamisha sala tano, wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema, wanha 'anil munkar, nakataza maovu, wasbir ala ma asabak, fanya subra juu ya yale yatakayokukuta. Kwa nini amuhusie mtoto wake afanye subra baada ya kuwa daia, muamrishaji mema na mkatazaji mabaya? Maana yake ukishakuwa unaamrisha mema, unakataza mabaya, ujue mengi yatakukuta, kwa sababu binadamu asli yao hawataki kuacha maovu na mabaya. Kwa da'wa inahitaji subira, lakini pia inahitaji taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuombee kila la kheri vijana wetu hawa, Allah awawezeshe na awajalie miongoni mwa maduatul haqi wanaolingania kwa Qur'ani na Sunna katika nchi zetu hizi za Afrika. Tuseme amin. Sijui Hassan Ali nikukaribishe kidogo, maana tunao wengi. Tunaye Hassan Ali hapa, Masai nyeupe wenyewe namuita. Hebu jua angalau wape wasia Kimasai.
Na bwana harusi hana shida, mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa jamani, huyo mnamuona kwa kwenye kiti, huyu ni kitanda mimba wa mzee Sharifu, ni wa mwisho kuzaliwa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ageuzi bana, uongo kweli? Takbir. Hassan Ali, njoo uambie, umjoo uambie, maanake lazima vijana tuwa support katika da'wa. Nilichelewa tu kufika kwa sababu nilipata mgeni nyumbani, shekhe na yeye, nikalazimika kupanda kwenye gari yake ili tumalizie mazungumzo hapa nje ili kuwahi muhadhara huu. Lakini ninashukuru sana uongozi wa msikiti, namshukuru mzee wetu mzee Ndevu, Sheikh Omar hapa imamu, na uongozi wote kwa ujumla. Mashallah, ni msikiti wetu hauna shida. Wakati wote Sheikh Muhammad ukitoka Mombasa ukitaka kuja kufanya da'wa hapa karibu. Tena safari nyingine tutafanya promo ya nguvu, msikiti utakuwa mpaka nje tofauti na hivi ulivyo. Hassan Ali kijana huyo chaliwa Kiarusha, njoo waambie chochote vijana wenzio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ba'da shukri wathana usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu sifike kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani lazima wote tutambue kwamba kama tunahitaji maisha mazuri, maisha ambayo yatakuwa ya furaha katika dunia hii lakini pia na akhera, ni lazima tushikamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile tunavyojua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika kitabu chake, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kufaulu kwa kweli kabisa kutakuwa kwa wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi usia wangu ni huo tu, lakini pia nishukuruku sana kupatiwa nafasi hii ambayo sikutegemea kabisa, lakini mada imekuwa ni mzuri sana tokea mwanzo. Kila mtu ambaye alitega makisio yake mzuri, naamini kwamba kapata mafaida mingi sana. Na la muhimu kabisa sisi kama vijana, kwa sababu tunakumbana na mambo mbalimbali katika ulimwengu hii na tupo katika mapito ambayo ni mazito sana, yani tunakutana na mitihani mingi sana, lazima tuwe na msimamo kama vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, qul amantu billah thumma istaqim, sema kwamba imemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwa na msimamo, usibabaishwe, kwa sababu hivi sasa maduati wa kulingania katika maofu ni mingi sana. Tunaona wasanii wanajitokeza, kila mtu na aina yake, inaimba ikaenda ikarudi. Wewe kama kijana unaweza ukashawishika ukawatamani na wao ukaamua kuwa msanii, lakini kijana wa kweli ni yule ambaye anakuwa na msimamo ili aweze kupata maisha mazuri na hapa duniani na akhera. Mimi sina mingi sana kwa sababu sikujiandaa, nimefurumushwa kutoka kule chini na shehe wangu, lakini kwa sababu nampenda kwa ajili ya Allah nimeona hapana, sio mzuri mimi kusema sitaki. Nashukuru sana kwa kunipa makisio yenu. Allah walipeni. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni dai Hassan Ali, anasema anashuruku sana. Sheikh Muhammad, huyu bwana anasema yeye anashuruku sana, na sisi pia tunashuruku sana yeye kukubali wito wetu. Vijana wa maahad, jitahidini mwanze da'wa mkiwa wadogo. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, na Waswahili wanasema penye nia pana njia. Nyinyi ambao mko awal mutawassit thani, mna uwezo hapa mlipo mkaanza da'wa, na mnaweza mkajifunzia hapa hapa. Msikiti wa Makuti ni miongoni mwa misikiti iliyonikuza mimi kufanya da'wa hapa hapa.
Sheikh Omar bana, naomba kidogo kalima baada ya dhuhur na aya moja, hadithi moja, mzee ndevu. Hawana noma wala kokoro. Utapata nafasi, utaongea hivyo hivyo, utapata uzoefu, mwisho utajikuta unaweza kwenda katika misikiti mikubwa kabisa. Tuko tayari inshallah? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tuseme subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan. Tunaomba sasa muadhini adhini, tuqimu na tuswali.
Kishki TV, nuru ya dini yako.